Ukiwa mahali mwalimu anaendelea mahala popote, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye masemina mbalimbali, alafu ukaona katika mafundisho yanayoendelea pale mwalimu anafundisha, alafu ukamwona mtu yuko hivi, yuko, unaona mguu wangu, unauona eh? Au hivi. Ghafla anasikia kama hasira, kama ninyanyuke niende, kwa niende chooni, nasikia kama niende chooni, anakwenda chooni. Akifika pale kichwa kinagubikwa na wimbi la mawazo haijawahi kutokea. Yuko chooni. Akitoka tu pale, kama kuna kioo, anaingia kwenye kioo, anakaa masaa, anajiangalia. Anaweza akaamua kufuta makeup yote akairudia upya. Akimaliza utamwona anatoka, anajiweka vizuri. Utamwona anakuja. Akifika pale anapiga miayo ya kutosha. Utamwona anarudi. Akiingia kanisa anasikia kama mwili hauna nguvu. Maana yake ni kwamba kuna mahali nyota yake inatumika. Kwa hiyo anatumwa. Aidha kuna kitu anapokea, kuna taarifa anazipokea. Kwa hiyo nyota yake inapokuwa inatumika mahali kuzalisha vitu, yeye anapokuwa huku kwenye ulimwengu wa wanadamu hatakiwi kusikiliza kitu kizuri kinachofundishwa, kwa sababu atakapokisikiliza sawa sawa kitamsaidia. Kwa hiyo hatakiwi kuwa na utulivu hata kidogo. Akiwa na utulivu ameharibu kila kitu.